Fikaje hapa? Tamaa yako umeiacha iwe Mungu wako. Ukimwacha yule Mungu aliyeumba vitu ambazo ni virembo hivi, tufuate njia zetu, tuweza shangaa tukiona basi ulemavu. Yeye ndio muumba, basi ndio tunaona ulemavu katika hii dunia, kuonyesha kwamba wanadamu tumefanya nini? Tumemwacha yule Mungu ambaye anaumba vitu kutoka nothing. Out of nothing anaumba kuku, out of nothing anaumba kunguru, out of nothing anaumba mtu, out of udongo anaumba binadamu. Unamwacha huyo Mungu, si basi ukienda huku utaendelea kuzidi kuwa huo udongo basi. Ndio maana tuna ulemavu, ndio maana tunakuteseka. Hata kuteseka, Mungu furaha yote, furaha kabisa iko katika Mungu. Tukiamua hatumtaki huyu Mungu wa furaha, tunaamua kufuata njia zetu, basi tutapata twateseka. Dunia nzima yateseka, watu wanatesana kule nje, watu hawaheshimiani, watu hata hawajaliani, watu wanataka kuuana. Kwa sababu gani? Hawamfuati huyu Mungu wa maisha, hawamfuati huyu Mungu wa furaha, wanafuata tamaa zao. Haya, tena nini? Mwisho wa kutofuata Mungu ametuonyesha katika kitabu cha Mwanzo. Katika kitabu cha Mwanzo tunaona kwamba Sodomu na Gomora, mwisho wa kuangalia njia nyingine, kukataa kumwangalia Mungu, mwisho wake ni Mungu anaonyesha.